Muungano wa upinzani nchini Kenya Azimio unazidi kukumbwa na mawimbi ambayo yanatishia kuzama kwake.
Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi.
Hii ni baada ya chama cha Jubillee ambacho ni mojawapo ya vyama tanzu katika muungano wa Azimio UKA kuwasilisha ombi la kutaka kugura himaya hiyo inayoongozwa na kinara wake Raila Amolo Odinga. Katika kikao kilichoandaliwa hii leo, kamati ya Jubilee hii leo imemsimamisha kazi katibu mkuu wake Jeremiah Kioni, nafasi ya Kioni ikichukuliwa na mbunge wa EALA Kanini Kega. Hii ni baada ya chama cha Jubilee ambacho ni mojawapo ya vyama tanzu katika muungano wa Azimio UKA kuwasilisha ombi la kutaka kugura himaya hiyo inayoongozwa na kinara wake Raila Amolo Odinga. Chui ambaye sasa wajibu wake umepewa mbunge wa Kitui South Rachel Nyamai. Waliosimamishwa kazi sasa wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho, huku walioteuliwa wakishikilia kwa muda hadi pale chama hicho kitakapofanya uteuzi rasmi. Hatua hii inajiri siku chache baada tu ya viongozi kutoka chama cha Jubilee kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi Februari 8 mwaka huu na kuahidi kushirikiana naye katika utendakazi. Rais Ruto anasaka kuimarisha ngome yake kwa kuwashawishi wanachama wa Jubilee kujiunga na mrengo wake wa Kenya Kwanza, kizingatiwa kuwa walikuwa pamoja katika hatamu ya kwanza ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kabla ya mambo kuharibika katika hatamu ya pili, Rais Ruto akilazimika kuondoka na kujiunga na UDA. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa chama cha Jubilee ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa amesalia kimya. Hata hivyo, Jeremiah Kioni katika mkutano wa kisiasa hii leo kaunti ya Machakos amefutilia mbali hatua hizo akidai kuwa chama cha Jubilee kipo imara na kitasalia katika upinzani hadi mwisho. Kioni amesisitiza kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasalia nguzo muhimu katika chama cha Jubilee.